Nataka niwashauri watu wa Just Forex, okay? Watu wa Just Forex ambao wanatumia Just Market au Just Forex. By now kuna changamoto kwenye kudeposit kwa M-Pesa, okay? Kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo ni vyema kama hizo njia zingine za Skrill na zingine hauwezi kufanya, ni bora ukafanya kwa njia hiyo ya maagent. Na ngoja niwashauri kitu kimoja. Usifuate watu inbox unaomba eti naomba uniwekee hela. Hujui hata kama ni agent. Anaweza akakubali akasema tuma alafu akapotea. Hapa ndo mnarudi mnaanza tena kutukana broker Just Market mwizi. Wewe hujui hata aliyekuibia kwamba na huyo Just Market hawana ushirika wowote. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu. Sawa? Lazima mjue hiki kitu, okay? Just Market ni broker mzuri by the way. Sababu kwenye kutoa asumbui, kwenye kutoa kwa M-Pesa mimi sija deposit na miaka nadhani Just Forex. Okay? Kwa hiyo ila kutoa na uhakika. Nimetoa mara ya mwisho ilikuwa ni niliposti hapa eh. Nadhani nilitoa kwa Just Forex na nikaposti hapa. Kwa hiyo ni broker mzuri ambaye ukimtumia atakufaidisha vizuri. Lakini sasa kuwa makini kwa sababu tunaenda kuweka kwa agent. Nenda kwenye website yao kule utakutana na agent. Maagent wapo wameorodheshwa kabisa. Unaweza ukatumia nani mfano Viwango. Yes, kuna jamaa anaitwa Viwango. This guy anaweza akakusaidia. Nadhani yes, Viwango anaweza akakusaidia. The problem na agents ni kwamba kuna wakati inaweza ikachelewa, lakini uhakika utaipokea hela. Umenielewa eh? I mean kwenye kuweka inakuwa very fast kuliko kutoa. Kwa sababu kutoa lazima na yeye aconfirm kule kwake. Kwa hiyo kuna muda inachelewa kufika, kuna muda inawahi, lakini haiwezi kazidi masaa 6, haiwezi. Okay? So ni njia ambazo unaweza ukatumia. Watanzania wengi hawataki kutumia maagent, lakini at the same time hauna Skrill, hauna Neteller. Sasa unatumia broker yupi? Utatumia broker gani? Mwisho wa siku utaanza kutumia kama excuse ya kutoku trade. Na mtu mwingine kichwani eti anawaza nitaibiwa. Those guys watu wana deposit dola 10,000 na hawajaibiwa. Sasa unataka kudeposit dola 50 unawaza kuibiwa. Dola 10 unawaza kuibiwa. Ndio ni ina thamani, inategemeana na hatua ya mtu, lakini kwa nini wasiwasi wako ni mkubwa? Wasiwasi kinatuzuia sana, yani kuna vitu hatuwezi tukavifanya kwa sababu ya wasiwasi. Wewe kama agent umemuona kwenye website kule, wasiwasi wa nini? Mtumie.